Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kuna video ambayo imesambaa mitandaoni ikiwa inamuonyesha Poshy Queen akiwa yuko na Harmonize. Sasa kama mnavyofahamu kwamba hawa bwana ni watu ambao wapo katika mahaba mazito, mapenzi yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia kutoka kwa Poshy na Harmonize bwana ni kwamba huwaga wanataniana hapa na pale kutokana na baadhi ya vitu ambavyo tumeviona au baadhi ya story ambazo zimekuwa zikitrend mitandaoni, ndo hizo hizo na wenyewe nao pia huwaga wanazitumia kwa ajili ya kutaniana. Sasa this time around hii bwana imetokea kwenye ile situation ambayo ilitokea kati ya Poshy na Zuchu. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize aligombana na Zuchu baada ya Zuchu kuondoka kwa Diamond Platnumz, sababu ikiwa ni kwamba Zuchu alivyogombana na Diamond, Harmonize alimtania kwa kutumia wimbo ambao alifanya na Ibra ambao unakwenda kwa jina la Dharau. Akasema kwamba bora ule ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, akiwa anamaanisha kwamba ni heri Zuchu ameondoka kwa Diamond kwa sababu dharau zimezidi, kwa sababu Diamond kila siku anampiga matukio, na hiyo ilitokea baada ya Diamond kumpandisha mpenzi wake wa zamani on stage. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Zuchu alikasirika na akamtupia madongo Harmonize, kitendo ambacho kilipelekea Harmonize pia kumjibu na kumtupia madongo vile vile Zuchu at the same time. Sasa jambo ambalo alilofanya Harmonize ni kwamba Zuchu alikerekwa na akaamua sasa kumuingiza mpaka Poshy humo ndani. Akasema kwamba wakati Harmonize yeye anachambana na watu mitandaoni, Poshy anamtongoza Diamond, kitu ambacho kilimfanya Harmonize akanyamaza kimya, Poshy akaingia mchezoni na kuanza kumtupia maneno. Na wakati wote huo, wakati Zuchu anatupiana maneno na Harmonize mwanzoni, ni kwamba alikuwa akimrefer Harmonize kama kibonge. Yani alikuwa anamuita mwenzie kibonge, yani Zuchu alikuwa anamuita Harmonize kibonge, alafu Harmonize alikuwa anamuita Zuchu king'ang'a. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba tumemwona Poshy amekuwa akilibeba jina hilo ambalo Zuchu alikuwa anamuita Harmonize. Ni kwamba Poshy sasa hivi sasa amekuwa akimtania Harmonize kwa kumuita kibonge. So hapa kuna video ambayo inaonyesha wawili hawa wakiwa wanataniana, Poshy akiwa anamuita Harmonize kibonge, kitu ambacho baadhi ya mashabiki wameona kama vile Poshy wamemuona kama Poshy kuna wengine wameona wamechukulia poa kwamba Poshy anamtania mpenzi wake. Kuna mashabiki wengine wameona kama vile Poshy anamdhalilisha Harmonize kwa kumuita kibonge, jina ambalo Zuchu alikuwa akilitumia kwa ajili ya kumuoffend Harmonize. Umeona bwana? So kabla hujafika mbali, kabla sijakusikilizisha wakati wanazungumza hayo au wakati Poshy anamuita mwenzie kibonge, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe, lakini pia vile vile hakikisha una weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona.
Kibonge.
Mr. Rounds.
Kibonge.
Yes, greetings, Mr. President. How are you? More life and blessings on you and your family.
Yeah, so hiyo ni sauti ya Poshy Queen akiwa yuko sebleni kwao na Harmonize akiwa anamuita Harmonize kibonge.
Kibonge.
Mr. Rounds.
Kibonge.
Yes, greetings, Mr. President. How are you? More life and blessings on you and your family.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia vile vile ni kwamba kuna video nyingine ambayo ilisambaa ambayo nitakusikilizisha pia baadaye, ambayo ilisambaa ikimuonyesha Poshy Queen akiwa anaonyesha mahaba. Hatujawahi kumuonaga Poshy Queen akiwa anasikiliza taarabu, lakini aliposti video afu akawa ameweka maneno au mashairi ya Isha Mashauzi kumuhusu Harmonize.
Lindie roho yangu, yemboni yangu, na wajua walimwengu, riziki bahati yangu, ye fungu langu, nilindie hani wangu, yeye ubani wangu, heshima busara ndo ananichanganya mimi kwake sijiwezi.
Popote mlipo kwenye ndoa zenu. Toba.
Yeah, so hiyo ni kuna video ambayo walikuwa wako restaurant by the way, ndo Poshy Queen akaweka hiyo audio kama vile ni audio ya Isha Mashauzi by the way, alikuwa kwenye interview, lakini Poshy ameitumia hiyo na kuposti kama ujumbe fulani hivi kuonyesha the way ambavyo anavyomuhusudu Harmonize.
Yajuagi kuzira wala kudanganya, mindo taipu yake.
Kweli kabisa, kweli. Sing for
Lakini pia vile vile wakati wako restaurant tumeona pia wallpaper ya Harmonize ikiwa inaonyesha kwamba ameweka picha yake akiwa yuko na Posh Queen, yani Posh amemkumbatia Harmonize kwa nyuma. Hiyo ndo wallpaper ya simu ya Harmonize. Kwa hiyo yote haya yanaonyesha kwamba mapenzi ni moto moto, japokuwa wadau mbalimbali huko mitandaoni kumekuwa kuna mijadala wakiwa wanadai kwamba mapenzi ya Posh Queen na Harmonize sio moto kama the way ambavyo yalivyokuwa ya Harmonize na Kajala before.
Me please.
So this is love.
Yeah. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, lakini tukirudi kwenye video ya kwanza ambayo Posh Queen alikuwa akimuita Harmonize kibonge, kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba Hamo na Poshi wanatia aibu. Umeona? Ngoja tuelezee vizuri hapa walichokielezea. Wakaandika kwamba msanii wa Bongo Flava Harmonize na mpenzi wake Posh Queen wameshare video ikiwaonyesha wakiwa katika hali ya kubibishana kama wanandoa. Ukizingatia hawa ni wasanii wakubwa, kufanya hivi ni kujidhalilisha na kutia aibu tu. Umeona bwana. So kuna watu bwana ni haters bwana. Kuna page hapa wamekuja wameripoti hivyo kuhusiana na hiyo video ambayo tumeiona huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha Poshi na Harmonize wakiwa wanabibishana na vitu vingine kama hivyo. Sasa ngoja tucheki maoni ya wadau wanazungumzaje kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana? Kuna mtu hapa amekuja ameweka maoni yake, anakwenda kwa jina la Mura Ngaju, amesema kwamba bwana wala huna wivu, hawana wivu, huu sio wivu bali tu amejaa ushamba. Kwa mtu anasema kwamba bwana wewe ndio huelewi, kwa mtu anasema huo watu wana wivu. Kwa mtu ameandika kwamba bwana mwacheni kaka yetu ale raha zake. Kwa mtu anasema bwana hii kapo ya kaka ya safari hii sijaielewa. Kwa mtu anasema bwana kiukweli wewe unanoga. Kuna mtu ameuliza hivyo. Unajua bwana kuna watu hapa hawajapenda kutokana na caption ambazo zimeandikwa hapa. Kuna watu hapa hawajapendezwa kabisa. Kwa sababu bwana huu mguu unafanana na vidole vya mwisho vimelika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba wadau mbona mnamuonea wivu kijana, mwacheni aishi maisha yake. Haya, kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba ila Harmonize. Kwa mtu anasema bwana, kwa mtu hapa ameandika kwamba kuna mtu anaitwa Kibonge hapo, mnamjua? Kuna mtu hapa amekuja kucomment hivyo kwamba anauliza kwamba kuna mtu ameitwa Kibonge hapo, mnamjua? So mtu ambaye ameitwa Kibonge hapa bwana ni Konde Boy. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie wewe unalichukuliaje ile swala? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.